Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Uganda na Rwanda zafungua tena mpaka wake katika eneo la Gatuna baada ya kuufunga kwa karibu miaka 3. Baadaye tutakueleza kuhusu hatua muhimu ambayo imeafikiwa katika kutekeleza biashara huru barani Afrika. Kisha, huku mfumuko wa bei ukiendelea kushuhudiwa katika nchi nyingi za Afrika, tunaangazia umuhimu wa riba katika kudhibiti hali. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Usiende mbali. Nam, niruhusu nikutakie heri njema za mwaka mpya, maana mimi na wewe tunakutana leo kwa mara ya kwanza mwaka huu 2022. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Tuanze na taarifa ambapo wafanyi biashara mbalimbali wakiwemo mawakala wa mipaka, watoza ushuru, wachuuzi na washikadau katika sekta ya uchukuzi wameanza kurejea maeneo ya mpaka wa Rwanda na Uganda wa Gatuna baada ya mpaka huo kufunguliwa tena. Wafanyabiashara hao walifunganya virago miaka 3 iliyopita na kuondoka eneo hilo pindi tu nchi hizo mbili zilipofunga mpaka baada ya kutofautiana kisiasa na katika mipango ya kiusalama. Na kwa sasa tuzungumzie riba ambayo kwa ufupi ni gharama ya mkopo na ni mojawapo ya mbinu ambazo hutumiwa na Benki Kuu kudhibiti mfumuko wa bei za bidhaa. Sasa barani Afrika, benki kuu zimekuwa zikidumisha viwango vya riba licha ya kupanda kwa gharama ya maisha kutokana na mfumuko wa bei. Wiki hii Nigeria na Kenya zilitangaza kuwa viwango vya riba vya benki kuu vitasalia pale pale, yaani asilimia 11.5 nchini Nigeria na asilimia 7 kwa nchini Kenya, huku Afrika Kusini nayo ikipandisha riba yake kwa kiasi kidogo mno. Ghana na Misri pia zinatarajiwa kutobadilisha viwango vya riba. Kwingineko, Benki Kuu ya Marekani ilitangaza hivi majuzi kuwa itapandisha viwango vya riba ili kudhibiti mfumuko wa bei, hatua ambayo huenda ikaathiri uchumi wa maeneo mengi duniani. Lakini je, umuhimu wa viwango vya riba hasa kwa mapato yetu ni upi? Nimemuuliza swali hili Elinami Minja ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumsikilize.
Riba unaweza ukaichukulia kama ni faida ambayo mtu anaipata akiwa ameweka pesa kwenye taasisi ya fedha, lakini vile vile ni gharama ya kupata pesa kutoka kwenye taasisi za fedha. Kwa hiyo kwa mfano riba ikiongezeka, watu wanakuwa na nia kuweka pesa nyingi zaidi kwenye taasisi za fedha, lakini wakati huo huo ukopaji unapungua. Kwa hiyo unakuta mzunguko wa pesa unapungua kwa nguvu hizo mbili. Kwa hiyo matumizi na yenyewe kwenye uchumi yanaweza yakashuka. Kwa hiyo riba ikipanda, matumizi kwenye uchumi yanakuwa yanapungua.
Benki Kuu ya Marekani imeweza kudokeza kwamba riba itapanda kwa angalau mara tatu hasa mwaka huu wa 2022. Hii ili kudhibiti mfumo wa mfumuko wa bei. Je, kuna athari gani kwa masoko yanayoibuka hasa barani Afrika?
Kwanza mfumuko wa bei hausababishwi tu na riba, kwa sababu mfumuko wa bei unasababishwa na kiwango cha mzunguko wa fedha kilicho kwenye uchumi, na kiwango cha mzunguko wa fedha kwenye uchumi kinategemea vitu vingi, na riba ni mojawapo, lakini sio sana kwa nchi zinazoendelea. Kwa nchi zilizoendelea riba ni mojawapo. Sasa kama wanatarajia kwamba riba zitapanda, kwa sisi nchi zinazoendelea tunaweza tusiathirike sana kwa masoko yetu ya ndani, isipokuwa kwa yale masoko ambayo yanatarajia kupata pesa kutoka nje, kutoka kwa mfano Marekani na nchi nyingine, ndio yataathirika, kwa sababu hata taasisi ambazo zinapanga kukopa kwenye hizo nchi kidogo zinakuwa zimeathirika kwa kiasi kikubwa. Kama riba zikipanda Marekani, basi ule uwepo wa rasilimali fedha kwenye nchi zetu unaotegemea pesa kutoka nje utapungua.
Sasa shirika la fedha la kimataifa IMF limetoa tahadhari kuwa mfumuko wa bei utazidi kuongezeka. Iwapo hili litatokea, inamaanisha kuwa ama inamaanisha nini kwa mataifa ya Afrika hasa yanapojaribu kujikwamua kutokana na janga la korona?
Mimi ninavyoona mfumuko wanaouelezea utakuwa unatokana sana sana na hilo janga la korona, kwa sababu janga la korona limekuwa na athari tofauti tofauti. Athari moja ni kwamba uzalishaji umepungua kwa sababu ya watu kuzuiwa kujihusisha sana na shughuli za uzalishaji. Lakini ya pili ni kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zimetokea kwenye mfumo wa usambazaji au wa ugawaji wa vitu, meli na vitu vingine ambavyo vinahamisha zile bidhaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ule utaratibu wake kidogo umekwama.
Nam, kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Mali Abdoulaye Diop amepuuzilia mbali wasiwasi wa Ufaransa huku migogoro ikiendelea kutanda katika wiki za hivi karibuni kuhusu vikosi vya Ulaya vilivyotumwa kupambana na makundi ya wapiganaji wa Kiislamu nchini humo. Ufaransa imeshutumu mkandarasi wa kibinafsi wa kijeshi wa Urusi kwa kupora rasilimali za Mali, huku ukisema kuwa Ufaransa haitasalia nchini Mali ikiwa gharama itakuwa kubwa sana. Wizara ya Rasilimali za Madini na Nishati ya Afrika Kusini imeongeza muda uliotolewa kwa makampuni kuweka zabuni ya kuzalisha nishati ya dharura kwa miezi miwili. Mchakato huo umecheleweshwa na changamoto za kisheria na kimazingira pamoja na ucheleweshaji wa kupata vibali na leseni za udhibiti. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Tutakueleza kuhusu hatua muhimu ambayo imeafikiwa katika kutekeleza biashara huru barani Afrika. Karibu tena. Hatua muhimu katika kutekeleza biashara huru barani Afrika iliafikiwa mwishoni mwa juma lililopita katika mkutano wa eneo huru la biashara barani Afrika baada ya baraza la mawaziri kukubaliana kuhusu sheria ambazo zitashughulikia asilimia 87.7 ya bidhaa barani. Hata hivyo, makubaliano hayo yatahitaji kupitishwa na viongozi wa nchi katika mkutano ujao wa Umoja wa Afrika. Je, hatua hii ina umuhimu gani? Jawabu ni kuwa sheria hizo zinathibitisha eneo ambalo bidhaa imetengenezwa na hivyo kuamua iwapo bidhaa hiyo itapata masharti ya kipekee. Ikiwa sheria hizi zitaidhinishwa, ushuru wa bidhaa asili barani Afrika unaweza kupungua kwa kiwango cha chini mno. Eneo huru la biashara Afrika liling'oa nanga tarehe 1 Januari mwaka 2021 na kufungua soko la zaidi ya watu bilioni 1.2 wakiwa na jumla ya mali ya zaidi dola trilioni 3. Basi awali nilizungumza na Daktari Neema Roberts ambaye ni mtaalamu wa viwanda na biashara kutoka nchini Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza umuhimu wa marais kuidhinisha sheria za asili ya bidhaa katika kutekeleza biashara huru barani Afrika ni upi? Tumsikilize.
Sheria za asili ya bidhaa ni muhimu kwa sababu kwanza lengo kuu la kuruhusu haya makubaliano ya biashara kwa Afrika ni kuruhusu nchi wahusika ama nchi washiriki waweze kufanya biashara ya bidhaa zao wenyewe, bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi. Kwa hiyo kupitisha hii sheria inasaidia kwa nchi kupata nafasi ya kufanya biashara ya bidhaa zao kama ambavyo nasema, lakini pia inatengeneza changamoto kwa nchi kuweza kuongeza misuli ya kwao wenyewe katika kuongeza thamani ya bidhaa zao, na kufungua pia fursa za wawekezaji, kwa sababu badala sasa ya kuweka ama kuimport bidhaa ambazo tayari zimetengenezwa, inakuwa sasa inabidi ufungue fursa ya wawekezaji waje ili uweze kupata nafasi ya kufanya biashara bidhaa ambazo umeziongezea thamani wewe mwenyewe katika nchi yako. Lakini pia nikiongezea hapo kwenye kitu cha mnyororo wa thamani katika bara ama mnyororo wa thamani katika kanda, unapoweka hii asili ya bidhaa, hizi sheria za asili ya bidhaa inasaidia kuongeza nafasi zaidi kwa mnyororo wa thamani katika kanda ama katika bara kujiimarisha zaidi.
Kutokubaliana kuhusu sheria za asili ya bidhaa kumeweza kuharibu ushirikiano barani. Je, unaona kitu gani kiweze kufanyika ili kuhakikisha kuwa hali hii haifanyiki tena?
Kwanza cha muhimu kabisa, mimi nadhani vitu vinabidi viwe wazi. Watu mwanzoni kabisa, nchi kabla hazijasaini haya makubaliano, lazima waelewe vipengele vyote ambavyo vipo katika hizo sheria za asili ya bidhaa. Lakini pia ni muhimu sana kufanya ufuatiliaji, kufanya tathmini na kufanya maboresho katika kipindi fulani ambacho watakuwa wamejiwekea. Hii itatoa nafasi kuangalia kama kuna mapungufu ama kuna malalamiko na kuyafanyia kazi, haijakuwa shida kubwa baadaye.
Lakini pia ni muhimu mwanzoni kabisa kuwashirikisha wadau wakuu wa biashara wakati hivi vipengele vinatengenezwa, kwa sababu wao ndio watekelezaji wakubwa wa makubaliano ambayo yatawekwa.
Je, tutahakikishaje kuwa mataifa yanayoanza kupunguza ama kuondoa ushuru yana uwezo wa kurejesha mapato kwa ufanisi na uendelevu?
Uzuri katika hili wametoa kipindi nadhani cha miaka 5 na miaka 10 kwa nchi ambazo ziko kabisa katika hali ya chini kupunguza kwa awamu ushuru. Kwa hiyo hiyo kwanza inatoa nafasi kwa hizi nchi kuendelea kutafuta namna nyingine ambavyo wanaweza wakakava bajeti zao kwa ile ambayo ilikuwa inatoka katika ushuru. Lakini pia kuna nafasi kwa nchi ama kwa kanda wanaweza kukaa kwa pamoja kutoa ofa kwamba sisi tunaomba hili lifanyike kwa namna hii, kwa vigezo hivi.
Naam, tuelekee nchini Nigeria ambapo mwanafunzi wa udaktari kutoka nchini humo amechangamsha mitandao ya kijamii kwa michoro yake ya kuvutia kuhusu changamoto wanazopata watu weusi. Chidiebere Ibe amesema lengo lake ni kuwafanya madaktari kuelewa vyema na kutambua hali za wagonjwa weusi.
Mchoraji wa Nigeria aliyejifundisha mwenyewe Chidiebere Ibe ana maono anayotaka kutimiza. Anataka kuonyesha matibabu anuwai kupitia kipaji chake na kubadilisha jinsi madaktari wanavyojifunza kote duniani.
I'm passionate about
Nina shauku ya kuchora vielelezo vyeusi na kuwapa Waafrika au watu wenye asili ya Afrika weusi huduma ya afya sawa kupitia vielelezo vyangu vya matibabu.
drawing black illustrations and giving Africans or black people equitable healthcare through my medical illustrations.
Mhitimu wa kemia mwenye umri wa miaka 25 alilazimika kuanza kujifunza anatomi mwenyewe.
I make drawings every month.
Mimi huwa nachora kila mwezi, kisha naweka kwenye mitandao ya kijamii.
I post on my social media handles. So I remember the day I did that drawing, I was actually struggling to draw that drawing.
Nakumbuka siku nilipochora mchoro huo, nilihangaika sana na sikuwa na mwitikio kabisa wa kuchora siku hiyo.
On my handle, I just said, I'm black, and black is beautiful.
Utambulisho wangu nimesema mimi ni Mwafrika na Uafrika ni utanashati.
And there should be diversity in medical illustrations. Then waking up and seeing everything just went very viral.
Inapaswa kuwa na utofauti katika vielelezo vya matibabu.
And it actually touched me and I felt very emotional.
Kisha nilipoamka na kuona jinsi walivyoitikia kwa mwamko mkubwa, kwa kweli ilinigusa, nikawa na hisia kali.
Mwaka 2020 aliwasiliana na Dr. Ulek Sydney kwenye Facebook, aliyevutiwa kwa michoro yake ya kitabibu. Tangu hapo hakuacha tena kuchora.
Watu walinitumia ujumbe kwangu moja kwa moja wakinisimulia habari za maisha yao zilivyokuwa.
People came to my DM telling me a lot of personal stories that were quite touching, children that were misdiagnosed, and that's because of inequitable healthcare.
Zilinigusa kweli, watoto ambao matibabu yao hayakutambuliwa, na hiyo si kwa sababu hawakupewa huduma za afya za uhakika.
And it's a good thing that people are coming out there and people are lending their voices to campaign for this, because this is not just about Africa, it's also about other people of color and who are not included in medical literature.
Ni jambo jema kwamba watu wanatoka huko, watu wanafanya kampeni kupaza sauti zao. Hii sio tu kuhusu Afrika, pia kuhusu watu wa rangi nyingine ambao hawako kwenye vitabu vya kitabibu.
Baada ya miaka 10 ya kujaribu, Chidiebere sasa ameanza masomo ya udaktari nchini Ukraine. Atachukua michoro yake ya jinsi mwili wa binadamu unavyofanya kazi na kwenda nayo.
Mwisho wa Mitikasi leo, naitwa Hamida Abubakar, hadi Maulana atakaporidhia. Kwa heri.